Musa, tunaiona Simba kimataifa imekuwa ni timu ambayo tunaisifia kwenye experience na ile exposure yake kwenye mashindano, lakini msimu huu michezo miwili ya hatua ya makundi wamepoteza yote, moja ugenini kama ulivyozungumza na Horoya, lakini wa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca ambao umeacha maswali mengi sana. Kwa tathmini yako unaiona Simba ina changamoto au inakosa nini ambacho kimeigharimu mpaka sasa?
Kitu cha kwanza nadhani moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa kwa hizi timu, Simba waliingia kwanza na historia. Unajua kuna historia alafu kuna maandalizi ambayo ni ya ukweli, maandalizi ambayo yanaendana na msimu husika. Wakati unafanya maandalizi lazima uangalie squad yako ina akina nani. Simba kwangu mimi nilivyoona waliingia na zile slogan kwa Mkapa atoki mtu, Simba wana uzoefu sana na michuano ya kimataifa, pasi na kuangalia wapinzani wao wanakwenda kukutana nao na squad waliokuwa nayo. Kweli kwa Mkapa alikuwa atoki mtu, lakini alikuwa Luis Miquissone, alikuwepo pale Meddie Kagere kwenye ubora wake, alikuwepo John Raphael Bocco kwenye ubora wake. Kwa Mkapa atoki mtu. Sehemu ya midfield Jonas Gerard Mkude alikuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo nataka kusema nini? Squad ile ambayo Simba walifika robo finali ile misimu ilikuwa bora sana kuliko hii. Hilo wala hata hakuna kung'ata maneno. Ilikuwa ni squad bora sana kuliko hii. Lakini kuna fact mbalimbali ambazo zilisababisha saa nyingine pia timu hizi kufanya vizuri sana. Unajua kuna ile miaka ambayo ilikuwa kuna COVID, timu nyingi zilikuwa zina struggle. Tanzania tulikuwa tunapata advantage ya kuingiza mashabiki, alafu wenzetu walikuwa kama vile hawana hiyo advantage. Wachezaji wengi walikuwa wanakumbwa na COVID. Unakuna kwenye mechi unakuta wachezaji wanakutwa na COVID, especially wale key players. Factor COVID iliathiri timu nyingi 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 sana. Sasa hivi hakuna hiyo. Timu zote karibia ziko free. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema waliingia na mazoea kwamba sisi ni bora, tumekuwa bora kwenye michuano ya kimataifa bila kuheshimu. Kwa mfano ukiukana mashabiki wengi wa Simba wanakuambia Raja hakuna kitu kabla haja kucheza na Raja. Wanasema Raja hakuna kitu, ni timu ya kawaida sana. Lakini kiuhalisia Raja imebadilika. Raja ni kama vile wanataka kurudisha ule utawala wao. Sababu unaizungumzia timu ambayo ishakuchukua ligi ya mabingwa, ishachukua kombe la shirikisho, timu kubwa yani Raja haihitaji introduction. Na kwa project ya safari hii wanataka kubadilika kuirudisha ile Raja ambayo yenye ubora. Haya, unakuja kwenye timu kama Horoya, imekuwa pale inaingia robo finali mara kwa mara, sio timu ndogo. Kwa hiyo analysis ilitakiwa ifanyike kuliko kwenda na mihemko kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni kawaida yake kufika robo, labda Simba inashinda kokote kule kwenye amini inashinda kwenye dimba la Mkapa. Hizi ndio analysis ambazo zinatakiwa zifanyike. So hawajachelewa, sio it's not too, nasema it's not too late. Hawajachelewa sana Simba kuweza kurudisha ile nguvu yao ambayo walikuwa nayo. Achana na mambo ya masa masa haya, saa nyingine kama vile anamfanya mtu anakuwa comfortable bila ya maandalizi. Waende kwenye maandalizi ya ukweli na warudishe ule ufalme wao. Unaona kuna muda Simba wakiamua kuonyesha misuli yao, timu nyingi zinakuwa zinashindwa kucope nao. Mfano, walianza chini sana kwenye mechi dhidi ya Azam FC, lakini by the time walipoamua kufunguka, kila mtu alikuwa shuhuda. Unaweza ukawa unasema ni kama vile Azam walikuwa wanatamani mechi iishe kwa sababu waliamua sasa kuonyesha ule ukubwa. Sasa ile ndio Simba ambayo ilikuwa inacheza kwa same capacity, intensity na levels ile kwa dakika zile za mwisho, ndio ilikuwa ni Simba ambayo unaiona kwenye michuano ya kimataifa, especially kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni muda wao sasa kuweza kuonyesha ule ukubwa ambao walikuwa nao, kwa sababu iko kofia ya kimataifa imekuwa yao ya muda mrefu sana, lakini kwa performance ambayo wanaionyesha wengi hawaridhiki, kuanzia mashabiki, wachambuzi, hata viongozi, wadau wote wa mpira miguu, wengi watakwambia Simba chini ya kocha Robertinho haijakuwa katika ubora ule ambao tunategemea labda tungeuona chini ya Brazil.
Musa, tueleze Simba mpaka wanafika hapo ambapo wamefika, Moses Phiri kwenye hatua za awali ndo alikuwa mchezaji wa bora, na mpaka sasa tunapozungumza ndiye mfungaji bora wa Simba. Kutomtumia pengine ndio maana wana struggle katika eneo lao la ushambuliaji.
Kwenye football injury ni kitu cha kawaida. So kuna muda unatamani ungekuwa na mchezaji lakini amepata injury. Kwa hiyo kwa Moses Phiri mimi naelewa, ametoka kwenye jeraha kubwa sana. Kila mtu alimuona hapa, alitembelea mpaka Magongo. Hutakiwi kumlazimisha sana aingie kwenye mchezo. Lawama zimekuwa kwa Robertinho, kwa nini unamchezesha Bocco, mchezeshi Moses Phiri, lakini makocha wanafahamu kwamba huu ni muda, kwa sababu lazima apate ripoti ya daktari. Anaweza kucheza kwa dakika ngapi walau kwenye mechi ambayo ina intensity gani.
Unaweza kumchezesha Moses Phiri mfano kwenye mechi dhidi ya Raja. Ile mechi ilikuwa ina intensity kubwa. Akapata injury ambayo ikamweka nje msimu mzima. Ukawa umekosa kitu kikubwa zaidi. Nadhani sidhani kama Simba wako tayari kuriski kumpoteza tena Moses Phiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni management, players management, wanajaribu kummanage Moses Phiri ili akirudi awe fiti zaidi. Yes, Moses Phiri unakuwa una dream ya kumuona na Jean Baleke wakiwa wanaongoza ile safu ya ushambuliaji wa Simba, kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana.
Katika uzito wa Super Bantam ambapo si mwingine ni Halima Bandora, yeye atakuwa akizichapa na Flora Machela. Hawa mabondia wawili wakae tayari karibu kabisa, wapate mwongozo kujiandaa kupanda hapa tunapata haraka haraka.
Lakini for me nadhani ni ripoti ya daktari ambayo inamfanya Moses Phiri asirudi kwenye kikosi moja kwa moja katika michezo ya hivi karibuni.
Lakini baada ya hapo bout itakayofuata ni ile bout kati ya Omari Omari, yeye akiwa anapigana na Boxing Kizota, na bout nyingine watakaofuata baada ya hapo ni Abdul Kulira, yeye atakuwa anapigana na Omari Zungu.
Musa, tukianzia hapo hapo kwenye mfumo wa Simba, inaonekana mfumo wa Simba mashabiki wengi wanaotolea kelele kwamba kuanza na striker mmoja ambaye ni John Bocco huenda kuna wakosesha matokeo. Tukiangalia mechi dhidi ya Azam alianza Bocco, alafu baadaye baada ya kuzidiwa ikaonekana wameingizwa Jean Baleke pamoja na Kibu Dennis kwenda kusaidia na wakapata goli la kusawazisha.
Na baada ya hapo watakuja kupima hapa Mwinyi Nzengela, ambapo yeye atakuwa anapambana na Jeni Amani, na vile vile Alex Kachelewa kumradhi, yeye atakuwa anapigana na Hashim Chisola.
Unadhani kuanza na striker mmoja ambaye ni John Raphael Bocco unachangia Simba mpaka sasa hivi kukosa alama kwenye kundi lake?
Ni mfumo huo huo ambao ushawahi kuwapaga Simba magoli 5.
Mwenzako yuko wapi? Mje hapa mkiwa mko Baraka Kimandu, yeye atakuwa anapigana na Ramzi Kato.
John Raphael Bocco akipiga hat-trick. Ni mfumo huo huo ambao ushawahi kuwapaga Simba ushindi wa goli 2-0, yote anafunga John Raphael Bocco.
Emmanuel Mapembe atakuwa na Abedi Zungu, Oscar Richard atakuwa na Tony Rashid Sabelo Ngedinyana, lakini vile vile nusu mtu nusu chuma Simon Kinduka yeye na Patrick Msala.
Ni mfumo huo huo ambao wapinzani wengi walishakutamani labda mechi iishe, John Raphael Bocco akiwa ndio kiongozi katika safu ya ushambuliaji. It's not about mfumo, sio swala la mfumo. Yaani leo hii Simba washachezesha mpaka mastriker watatu, ikiwemo mechi ya Azam FC waliingiza mastriker watatu, still bado hawakupata ushindi.
Iko sawa. Bondia akiwa anapanda hapa anapanda na mtu wake mmoja, aidha ni kocha au msaidizi, lakini ni mtu mmoja ambaye anapandisha hapa juu.
Kwa hiyo mashabiki wako hivyo. Yaani siku umemweka striker mmoja John Raphael Bocco apiga hat-trick, atakwambia Captain Fantastic Johnny Johnny, watampamba kwa majina yote. Siku umempanga John Raphael Bocco peke yake hawajapata alama tatu, lawama zinarudi kwa John Raphael Bocco pamoja na mfumo mzima usafi wa ushambuliaji wa Simba.
Tafadhalini hapa katikati tusizidi njia, yaani niliposimama na gari ile ya blue inapoonekana katikati kunatakiwa kuwa kuna uwazi.
Kwangu mimi
Nadhani imeeleweka hiyo.
nadhani mwalimu Robertinho anakuwa na wakati mgumu kidogo. Unajua kumsajili Saido, usajili wa Saido, kiwango cha Pape Ousmane Sakho kwenye mechi za NBC Premier League labda na hivi karibuni kinamfanya kama kidogo apate tabu, apate ile headache ya kupanga wachezaji. Ndio maana analazimika kumpanga Chama, Saido, Pape Ousmane Sakho. Hizi zote ni attacking option. Alafu mfumo wa siku hizi wa mpira wa miguu tumeona zipo timu ambazo hazichezi hata na hiyo standing striker. Mfano Liverpool kwa muda mrefu walikuwa wanapata mafanikio, hawana standing striker, anacheza Roberto Firmino, Mohamed Salah, Sadio Mane. Niambie hapo nani ni striker wa kusimama? Wote ni wachezaji ambao wanakwenda. Ndio maana unaambiwa bora upate wingers ambao wanaweza sana kufunga kuliko kuwa kuna mshambuliaji mmoja anasimama kama nguzo pale alafu anakuwa hana mchango mkubwa. Pep Guardiola kabla hajampata Haaland kacheza hadi KDB alikuwa anacheza kama kwenye eneo hilo. Wakina Bernardo Silva, Riyad Mahrez wanakwenda wanakuwa wanashinda, City wamekwenda kuchukua ubingwa, hawana mshambuliaji pasei.
Yes, Dar es Salaam, yes, yes, lakini sio kule Marekani, bali hapa ya Mabibo.
Kwa hiyo ni aina tu ya kocha namna gani ambavyo anaweza kuweka ule mfumo wake. Sawa, turudi kwenye eneo la midfield la Simba, acheze Sadio Kanute na Mzamiru Yassin peke yao pale katikati.
Siku nyingine tena, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi huu hapa wa pili mwaka 2023, tunapatana tena katika Vitasa.
Hiyo balance inapatikana. Kuna siku Kanute anakosekana kwa sababu ya kupewa niseme zile indisciplinary action zake za uwanjani, anapewa sana kadi za njano.
Vitasa Night ambapo
Sio mchezaji ambao ni reliable utakaa naye kwenye michezo 10 bila kuonyeshwa kadi tatu za njano.
yani ya siku ambayo tunaita ngumi imenyoka
Kashakosa michezo zaidi hata miwili mitatu msimu huu kwa ajili ya kuonyeshwa kadi tatu za njano.
siku ya kesho Ijumaa, sio pengine bali ni pale Ubungo Plaza,
Kumchezesha Mzamiru na Mkude, unaona bado balance inakuwa inakosekana. Na ndio maana mwalimu anaamua ni bora ajaze viungo abakie na mshambuliaji mmoja ili apate hiyo balance.
kupigana,
Unaweza ukawa na luxury ya kumweka Jean Baleke na John Raphael Bocco, sio kwenye michezo yote.
na wewe hiyo ya kesho ambayo ni tarehe 24.
Kwa hiyo kuna hii ni mifumo ambao ama niseme formation ambazo kila mchezo mwalimu anajua aingiaje.
Kauli yote inaletwa kwenu na sio mwingine bali ni Kimball Sports, ambapo wenyewe wanakuambia sport must sport. Nao pia Kevin bila kusahau
Mfano, labda niende kwa wapinzani wao Yanga. Toka ameingia Kennedy Musonda, Yanga hawajawahi kucheza mara nyingi sana na Musonda na Mayele.
lakini Cloud
Lakini kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu wanakuja wanachezeshwa Mayele na Musonda, na ikaonekana kwa mara ya kwanza imekliki kweli kweli.
kwenu live king'amuzi cha Azam TV. Huu sasa ni ule wakati wa kuja kupima uzito mabondia wetu na kuona ni jinsi gani wamejiandaa kupambana ambao ni tarehe 24.
Si mechi dhidi ya Mazembe walionekana kabisa Yanga wamekliki baada ya kumuona Amini Musonda na Mayele, ni kwenye mechi dhidi ya Mazembe. So kila mechi inakwenda na approach yake, lakini kuna mechi mwalimu anaweza kuona hapana, leo aanze Mayele.
Muda mfupi
Kuna mechi mwalimu atasema hapana, leo sitoanza na Mayele, nitaanza na Mzize. Recently jana dhidi ya KMC alianza na Clement Mzize na Mzize amempa matokeo.
Flora Machela, lakini Omari Omari akipambana na Boxing Kizota. Abdul atakuwa anapambana na Omar Zungu, Zengela yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni
Kwa hiyo lakini jana pia wasingepata matokeo mazuri Yanga, ingembackfire mwalimu. Unamwanzisha Mzize, unamwacha Mayele nje, sijui nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wako hivyo, lakini walimu wanajua zaidi kwa sababu wao wamekaa Darasani wamesoma, wanajua mifumo, kwa hiyo wao wanajua zaidi.
Kachelewa atakuwa anapambana na Rashid Chisola, ambapo vile vile kuna bout nyingine kati ya Mbaraka Mtamilandu, yeye anakuwa anapambana na Hamza Mchanjo.
Turejee katika NBC Premier League, Musa. Tumeona jana Yanga anapata ushindi wa bao 1-0.
Wakati huo Yohana Mwatembe akizipiga na Abedi Zuku, huku Oscar Richard akiwa anapambana na Adamu Mpenja.
Gepu la pointi 8 dhidi ya mpinzani wake pale Simba Sports Club. Unadhani unaiona wapi hatma ya kombe la NBC Premier League katika mikono ya Young Africans?
Lakini vile vile tunaye Choli Rashid, yeye anakuwa anachapana na Sakero Dibinyana, na vile vile Selemani
Ubingwa msimu huu ni wa Yanga kupoteza mpaka dakika hii tulipofikia.
mwingine bali ni Mkala. Na bila kupoteza wakati wowote, kishapewa idhini na timu ya Simba kuingia kupoli
Bado michezo 7 kwa Yanga na Simba, si ndio? Kwa sababu hao ndo tunawaona ndo title contenders.
kupima weight
Alama 8 wameachana. Nilikuwa najaribu kuangalia jana wakati nipo kwenye kipindi chetu kile cha U Live pale UFM.
promoter
Katika hiyo michezo 7 wana mchezo wao wa dabi.
bila kupoteza
Wao wenyewe kwa wenyewe. Uweke pembeni, inasalia michezo 6.
sio mwingine Halima
Kwenye michezo 6 nimeona Yanga amna Azam washamalizana nao. Hawana mechi na Azam, wote wawili washamalizana nao. Yanga nimeona na Geita na Singida, Tanzania Prisons, wana Mbeya City nimeona pale, Kagera Sugar, moja kati ya mechi ambazo Dodoma Jiji.
Huyo anakuja amekuja kazi
Kwa upande wa Simba nao nimeona wana Coastal Union, wana Ruvu Shooting, wana Namungo, wana Mtibwa, wana Ihefu.
sita uzito wa super
Kwa hiyo hebu tuwe wa kweli. Yaani katika michezo yote ambayo Yanga alikwenda unbeaten, akaja akapoteza na nani? Na Ihefu msimu huu. Hii Yanga ambayo unaiona sasa hivi ni ya kupoteza mechi 3 nyingine katika hii michezo 7 iliyosalia.
kisha mwenzake
Wakiwa kabisa wanajua wana alama 8 mkononi. Ndio maana nikasema tuweke mechi ya Simba na Yanga pembeni, kwa sababu hii ni mechi ya dabi, lolote linaweza likatokea. Fanya Yanga amepoteza mechi hiyo dhidi ya Simba, zitabakia alama ngapi? 5, si ndio? Katika alama 5 kuna mechi nyingine mbili ambazo unaona zaidi Yanga anakwenda kupoteza kwa performance ya hizi timu tunavyoziona. Mpira huu tunasema lolote linaweza likatokea, lakini wakati unaona kwamba Yanga anaweza kupoteza hiyo michezo, na wao pia wana plani kushinda ili waweze kujihakikishia, kwa sababu katika michezo 7 iliyobaki Yanga anahitaji kushinda michezo 5 tu. Akishinda michezo 5 mfululizo, hatasubiria ile michezo ya Mbeya ili kuwa bingwa, kwa sababu alama atakuwa akazifikisha, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuzifikisha. Ni marathon ambayo imefikia ukingoni, lakini unlikely events yoyote labda ndio inaweza ikatokea ikamfanya Yanga asiwe bingwa mpaka kufikia hapa. Alama 8 ni nyingi sana kwa michezo 7 iliyosalia, kwa sababu hata akisema apate sare 2 still bado atakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea ubingwa ambao aliutoa msimu uliopita bila kufungwa.
Asante sana.
Shukrani.
wanaofuata wajiandaa.